Kwanza niulize swali moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi nyie CCM, wabunge wa Chama cha Mapinduzi,
Unamuuliza nani, Mheshimiwa Lema?
nauliza mwenyekiti.
Mwenyekiti haulizi swali, mwenyekiti anasikiliza michango.
Nachangia, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Achangia.
Ngoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nasema hivi. Sisi ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapoishauri serikali, hatuishauri kwa sababu tuna chuki. Tunaishauri kwa sababu hii ni nchi yetu. Sasa mara nyingi unaona unapoishauri serikali kwenye mambo critical, watu wanasimama kuomba miongozo, utaratibu. Hatuko hapa kushaini, tuko hapa kulisaidia taifa. Nyie mna shaini, nyie ndio mna serikali, nyie ndio mawaziri, tusikilizeni sisi tuwaambie mwende mkafanyie kazi haya mambo. Hii nchi ikiharibika inaharibika yote, kama ambavyo mafuriko yakija hayachagui Chadema, hayachagui CCM wala CUF. Mheshimiwa Mwenyekiti, neno utawala bora linachukuliwa kirahisi sana. Leo taifa hili imefika mahali mtu hajatiwa mahakamani, hajatiwa hatiani na mahakama, anapata msamaha kama mtuhumiwa. Yaani mimi napelekwa mahakamani leo, ninawekwa jela miaka 5, ninaitwa nimetakatisha fedha, alafu baadaye unatangazwa msamaha kwamba anayetaka kuomba msamaha aje. Sijatiwa hatiani na mahakama kuitwa mwizi, nasamehewa kitu gani? Unamkamata mtu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mimi mwenyewe ukiniweka ndani, kama familia yangu haiko stable, mke wangu na wazazi wangu watasema omba msamaha, kubali makosa, uza nyumba, ukae nje, kuna maisha mengine zaidi ya haya. Kuna watu wanaomba msamaha leo si kwa sababu ya hatia, ni kwa sababu familia zao zimechoka kuona watu wakiwa ndani. Huu utawala bora tunaoongelea sio wa kwetu. Kimsingi walioko jela wengi ni wa kwenu. Tukiongelea kwa mambo ya itikadi, utawala bora tunaongelea leo ni kulinda maslahi ya kila mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uchaguzi mwaka huu, pengine asilimia ndogo sana ya wabunge watarudi. Kwa namna kesi ya utakatishaji fedha zinavyoendeshwa sasa na uhujumu uchumi, kila mtu hapa ana qualify kuwa mtuhumiwa na kwenda jela, kila mtu. Mimi nimekwenda magereza, kuna watu wana M-Pesa 900,000 wamepewa utakatishaji fedha, wako magereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala bora sio kujenga barabara, utawala bora sio kununua ndege, utawala bora ni kutengeneza misingi ya haki ambayo inadumisha utu katika taifa hili. Mimi leo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ukinipa barabara kilomita milioni 1 jimboni kwangu, lakini ukamchukua mtu mnyonge maskini ukamweka jela, huyu mnyonge kutoka jela ina maana kwangu kuliko barabara. Utu ni wa msingi kuliko vitu. Utu ni wa msingi kuliko vitu. Tunavyosema utawala bora wa haki, tunataka bunge liwe huru, mahakama ziwe huru, serikali iwe huru. Tunapopingana na serikali hatupingani kwa sababu tunamchukia rais, na hakuna mtu anasema kila kitu anachofanya rais ni kibaya, lakini nyinyi sio malaika, na ndio maana mnapata usingizi na mnakufa. Kwa vile sio malaika, mkubali mshauriwe. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hali ni mbaya, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tunaona matamko huko nje ya UVCCM, matamko yanayotamka vijana wa UVCCM. Nikitamka mimi asubuhi saa 4, saa 6 niko magereza na bila dhamana. Badala ya serikali kuchukulia hatua matamko makali kama haya, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anasema ninawaonya vijana wa UVCCM. Nilihudhuria kesi za mauaji ya Rwanda Arusha. Watu wote waliotiwa hatiani ni kwa sababu ya matamko. Tulinde taifa hili kwa upendo, tulinde taifa hili kwa kuona sisi ni watu wema. Leo hata kantini pale, leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa kantini wabunge wanakaa kwa caucus, wanaogopa hata kukaa na sisi. Wakati wa Jakaya mnafumuana humu ndani, mkitoka nje jioni mnakwenda mnakunywa chai, mnakunywa juisi. Hiyo ndio ilikuwa siasa. Leo siasa imeshindikana, polisi ndio wanasaidia kuumiza watu. Yakija maswali hapa mnakata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi tagombania ubunge mwaka 2000 kesho kutwa. Sigombanii kwa sababu najua sigombanii kwa sababu tashinda ama tashinda. Nagombania kuweka alama ya kwamba wakati demokrasia inapita kwenye majaribu, sikuogopa, nilisimama imara nikapigana hivi. Nyie wote mnaweza mkarudi, kwa sababu uchaguzi wenu hauamliwi na kura, unaamliwa na bunduki. Lakini Nawaambia mnachojenga katika taifa hili ni kitu kibaya sana kwa vizazi vinavyokuja. Ni bora Mungu awape hekima leo muone mnachokifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala bora leo mawaziri hawana confidence, na ndio maana hakuna innovation. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuwepo na uwezo.
Kuhusu utaratibu,
Mheshimiwa Lema. Mheshimiwa Lema, confidence ya mawaziri subiri sasa. Haya, Mheshimiwa Jenista.
Hamna confidence, hamna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niko kwenye utaratibu na hilo la confidence ya mawaziri wala sina shaka, nchi inatuona, tuna confidence ya kutosha na
Aseme tu. We.
kwa hiyo haya ni mawazo ya Lema, lakini mimi nakwenda kwenye swala la kiutaratibu la confidence wala sitazungumza kwa sababu taifa linatuona confidence yetu na rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swala la utaratibu. Mheshimiwa Lema amesema hapa ni jambo hili hatuwezi kuliacha kwamba ushindi ambao umekuwa ukipatikana kwenye chaguzi ndani ya nchi hizi umeamuliwa na mtutu wa bunduki.
Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili kwa mujibu wa taratibu, kanuni ya 61 kanuni moja ya kwanza jambo ambalo mbunge hana uhakika nalo na si ya ukweli hatakiwi kulisema bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua chaguzi zote zinaendeshwa kwa misingi ya sheria na katiba.
Misingi ya polisi.
Mfano mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kanuni ya 63 inanitaka mie ni prove
Misingi ya polisi. Tume huru ya uchaguzi.
hichi ninachokizungumza. Kifungu cha 44 cha kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa kimesema kama kuna mtu ameona uchaguzi katika eneo lake haukuwa haki na halali,
Aseme alete ushahidi.
Huo muda hatuna.
ana uwezo wa kwenda ndani ya siku 30. Sasa nisikilizeni basi.
Malizia mheshimiwa. Endelea. Mheshimiwa, tulizane basi amalize. Mheshimiwa Jenista, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 44 cha kanuni za uchaguzi, kwa mfano kwenye serikali za mitaa tulizomaliza juzi, kimeeleza wazi ndani ya siku 30 kama mtu ana ushahidi uchaguzi haukuwa hai, aende akashtaki.
Tupigeni makofi. Tupigeni makofi. Tupigeni makofi huyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujapata hiyo kesi.
Asante Mheshimiwa Jenista. Naomba tulizane basi. Tusikilizane. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane.
Haya, tubabaisha huyo.
Utaratibu ni hivi, ndio ukweli wenyewe.
Ukweli gani?
Tanzania kama nchi haijawahi kupata ushindi wa aina yoyote.
Hauwezi kwenye mjadala.
Ngoja amalizie.
Mwongozo wa mwenyekiti. Naomba amalize Mheshimiwa Lema, nitakupa nusu dakika.
Acha amalizie.
Mheshimiwa Lema amalize.
Lema wapige.
Nakupa nusu saa amalizie Mheshimiwa Lema.
Nusu saa.
Nusu dakika.
Dakika mbili.
Nusu dakika.
Dakika mbili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo nusu dakika ni wewe bora uiondoe kwenye asali, ila mimi siwezi kufuta ukweli. Ni sawasawa na kuanza kujisearch kama mimi ni mwanamke au ni mwanaume.
Kweli.
Taarifa. Uchaguzi. Taarifa. Kwa hiyo mheshimiwa, kama utaondoa kwenye asali hakuna shida, lakini
Hapana, hapana.
Ni
siwezi.
Mheshimiwa Lema.
kweli.
Mheshimiwa Lema,
Na wewe ni mwanamume.
nakwambia hivi kwamba kauli uliyozungumza si kauli sahihi.
Ipi? Ipi?
Hata ukienda kwenye kamati ya maadili utatuhumiwa kwa kosa lako.
Ipi?
Tanzania haikuwahi kupata ushindi kwa mtutu wa bunduki.
Ipi? Ipi? Hii wewe tuna mashuhuda.
Kwa hiyo naomba ufute hiyo kauli.
Atatoa ushuhuda, usitoe. Tuna ushahidi, usitoe. Tuna ushahidi.
Atoke nje.
Usifute.
Ni kawaida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishinda kesi.
Kalambo kule Mombo.
Tulishinda kesi ya uchaguzi Ndalambo kule Momba, na mahakama ilisema polisi walitumia silaha kutangaza.
Kalambo kule Mombo. Walitumia mtutu kutangaza.
Hiyo sio Tanzania, ni sehemu.
Momba, Momba Tanzania.
Kwa hiyo naomba hiyo iondoke, nimeshaiondoa kwenye answer.
Momba, Momba Tanzania.
Malizia mchango wako, nimeondoa kwenye answer.
Momba ni Tanzania.
Haya, umeshamaliza
Momba ni Tanzania.
Mwenyekiti anatupotezea muda huyu bwana. Anahubiri.
Kule Momba walibadilisha.
Too much.
Wewe Lema.
Anatupotezea muda, anaongea vitu gani hivi?
Mheshimiwa Jenista, naomba uendelee.
Ule uchaguzi wa Kalambo Momba
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hana hoja.
ulibadilishwa na mahakama, walitumia mtutu, mahakama ikabadilisha.
kifungu cha 44 cha kanuni za uchaguzi, kwa mfano kwenye
Momba
Kanuni za kwenye makaratasi
serikali za mitaa
Kalambo kule Momba.
tunasema practical.
tulivyomaliza juzi, kimeeleza wazi ndani ya siku 30 kama mtu ana ushahidi.
Kule Momba kwa Silinde, Kalambo, kata ya Kalambo. Upo Kalambo kule Momba.
Tunao.
Kuna ushahidi wa kutosha wewe. Usizingue.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujapata hiyo kesi.
Wewe ipo kule Kalambo Momba, mahakama ilibadilisha
Asante Mheshimiwa Jenista, naomba
Huna hoja kabisa Jenista.
imechukua kwa
tusikilizane. Tusikilizane. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane.
unapendelea na wewe. Ah.
Utaratibu ni hivi, ndio ukweli wenyewe.
Anapotosha.
Anaruhusiwa kutoa taarifa.
Tanzania kama nchi haijawahi kupata ushindi wa aina yoyote kwa
Wewe.
Wewe unaanza kusema nini tena?
Mwenyekiti acha wewe, this issue are very sensitive.
Mwenyekiti unasema nini tena?
sio hivyo.
Mwenyekiti acha kabisa ise.
Sasa mnakwenda mbali, hebu subirini.
Serikali za mitaa mnafunga milango.
Polisi Turwa kule Turwa Tarime ilitokea.
Tanzania kama nchi haikuwahi kupata sifa hiyo. Kama kuna maeneo yametokea hayakufanya kwa usahihi, sheria zipo.
Yapo.
Hilo ndio lililozungumzwa.
Mmenyang'anya viti vya serikali za
Wewe
Mheshimiwa Lema, tumalize hapo.
mitaa, mnataka nini?
Kama umekusudia nchi nzima kwa maana ya Tanzania, naomba ufute hiyo kauli.
Kalambo kule Momba. Ikitokea hata sehemu moja by election zote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushauri Jenista, kwa jinsi unavyopenda uwaziri, siku ukitumbuliwa unaweza kufa baada ya siku. Sababu huwezi kudefend kila jambo eti kwa sababu umeonekana.
Kila jambo la defend tu.
Kuna saa kuchill ni wisdom. Una chill tu. Wewe unajua haya mambo tunaongea unafahamu.
Turwa Tarime.
Na ni hivi, hatufanyi ili mimi kuwa mbunge. Mishakuwa mbunge wa mbili. Mishakuwa mbunge wa mbili. Hatufanyi mimi kuwa mbunge. Tunaposema utawala bora katika tume huru ya uchaguzi.
Muda wake.
Mheshimiwa, naomba niongezee muda tafadhali.
Endelea, endelea, endelea.
Malizia, malizia, malizia. Malizia, malizia.
Bado dakika
Ametumia.
Tunaposema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema utawala bora ulenge katika tume huru ya uchaguzi, sio tume ya kuisaidia Chadema, ni tume ya kuharmonize future ya taifa hili, kwamba kusiwepo na mashaka.
tatu.
Ni hatari sana watu kufikiria tu mnaiba kura. Hilo tu yenyewe ni hatari. Yaani tu kufikiria kwamba wao mnaiba kura ni hatari.
Sio sifa.
Sasa cha muhimu ni nini? Ili kuwa na future nzuri, wananchi wanatakiwa wawe na imani na uchaguzi. Wananchi wakiondoa imani na uchaguzi, wananchi.